Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuko katika kijiji cha Sela, kata hii ya ni kata gani? Kata ya Ndolwa. Na leo kwa alhamdu kuna mazishi makubwa ya kufiwa na ahali yangu, lakini sasa nimefika katika makaburi na nimefarijika kwa kuona mashehe mbalimbali, mashehe kutoka katika wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali kama mkoa wa Kigoma, lakini kubwa zaidi vile vile ni kutoka mashehe kutoka mkoa wa Tanga, kutoka pale mkoani, hususan Sheikh Mselem Ahmad Mselem. Na pale alhamdu tunashukuru kwamba vijana wetu kutoka katika mikoa mbalimbali wamehudhuria. Labda sasa hapa ninaye shekhe ambaye kwamba Sheikh Ahmad Mselem kutoka katika taasisi ya Shamsul Maarif Islamia pale Tanga, kwa niaba ya mudiri Sheikh Samiri Sadiq amemwakilisha Sheikh Malikiwa.
Samiri nimewakilisha mimi.
Na kwa hiyo tupate matamko machache kutoka kwa Sheikh Mselem. Umeonaje namna ulivyokuwa umehudhuria katika msiba huu, unawaambia nini na watu wamejifunza kitu gani?
Naam, wabillahi alhamdu, msiba kwa Waislamu sote, mimi binafsi nimepata somo. Somo nilolipata ni kwamba mama yetu huyu Mungu amemchukua, lakini ni katika kundi la wanaopigania jihadi, kwa sababu hakuzikwa na maamuma, amezikwa na maimamu, kiasi ambacho pia naona uchungu taarifa kama shekhe ingefikia mapema, na imani kule Tanga ingezika na kuja, kwa sababu ni msiba mkubwa, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipotia maneno katika huu msiba wa huu mama, ili tujue kwamba amekufa katika jihadi.
Allah Allah, la ilaha illa Allah,
Mtume,
sallallahu
kuna sahaba alikuwa ni mjumbe wa wanawake, alimwendea Mtume akamwambia, ana wafidatun nisa ilaika, mimi ni mjumbe katika wanawake. Yule mwanamke akasema, hii jihadi hii ambao Mwenyezi Mungu ameiwajibisha kwa wanaume, hii jihadi hii ambao wanaume ndio wanaopigana jihadi, wao wakipatwa Mungu anawalipa thawabu, na wakiuliwa kanu ahyaa yurzaqun, wanakuwa hai. Wameuliwa katika jihadi, lakini wapo hai na Mungu anawaruzuku. Sasa yule mwanamke asema, ikiwa hawa wanaume ambao wanapigana jihadi wanalipwa na wakifa wanakuwa hai, je, sisi vipi ambao ndio tunawahudumia hawa wanaume? Kama ilivyokuwa Sheikh Nuru. Sheikh Nuru jihadi yake ambao ndio tulionao sasa hivi ni jihadu nafsi, anapigana jihadi katika upande wa dini, dini isonge mbele, awavute watu katika dini, anafundisha, anashinda na njaa, hali si hali, anavumilia. Lakini huyu mama ndio alikuwa akimsimamia Sheikh Nuru. Sasa ikiwa Sheikh Nuru apigana jihadi alipwa, na lau afa aambiwa huyu anakuwa hai, hajafa. Sasa yule mwanamke auliza kwamba je, sisi tuna nini tunawasimamia hawa wanaopigana jihadi? Sasa ndio huyu mama yetu kwa fadhila ambazo amezipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumsimamia Sheikh Nuru, huyu naye mama yetu ni miongoni mwa waliokuwa katika jihadi. Mtume akamalizia kusema, umeuliza kwamba je, sisi tunawasimamia hawa tuna nini? Mtume akamwambia kwamba mama, hakika mwanamke anayemtii mumewe alafu akakiri haki ya mume, anasema yaadilu dhalika, hilo linalingana na hilo la jihadi.
Alafu akasema qalilu minkunna ma yafaluhu, wachache katika nyinyi wanawake wanaolifanya hili. Kwa maana ya kwamba mama yetu amemtii Sheikh Nuru shida zote. Sheikh Nuru akienda kufundisha ana njaa, mama anavumilia kwamba akamtii. Alafu alikiri haki ya Sheikh Nuru kwamba ni mwalimu anatakiwa aeneze dini na akamvumilia. Sasa Mtume anasema lile linalingana sawa na la Sheikh Nuru kule kupigana jihadi kwake. Kwa hiyo malipo anayopata Sheikh Nuru ndio malipo anayopata huyu mama. Kama tumuona Sheikh Nuru ni shekhe, twamthamini, twamuona ni mtu mkubwa kwa kazi anayoifanya, basi na huyu mama ni mfano wa Sheikh Nuru, halipungui hata moja. Na Mtume akasema qalilu minkunna ma yafaluhu, amwambia yule mwanamke ni wachache katika nyinyi wanawake ambao wanaofanya hivyo wakamtii mume na wakakiri haki ya mume na wakawavumilia waume. Katika wanawake ni wachache mno, kama mnavyoona wanawake tunawazika wote, sidhani kama kuna mwanamke amezikwa kama huyu mama yetu hapa. Tuchukue mfano. Kwa hiyo kuzikwa kwa huyu mama, maziko haya ni sawa sawa Sheikh Nuru kafa. Lau Sheikh Nuru afa, watakuja kumzika ni wakina nani kama sawa mashehe waliokuja? Hebu toa mfano, nani atakayekuja tena? Sheikh wa wilaya kaja, mashehe kutoka Handeni, kutoka Tanga, kutoka Muheza, wote wamekuja. Ataongezeka shehe nani tena? Ni kwamba wamekuja kwa uzito wa msiba wa huyu mama. Sasa somo nilolipata ni kwamba wazee tusirudi nyuma kwamba mashehe wakitaka wake tuwanyime kwa sababu wana hali ngumu. Wanaingia katika jihadi. Dunia jambo la kupita. Na ukiwa na mwanao ameolewa na shekhe, basi muhusie sana awe na subira, avumilie, yupo katika jihadi. Mwisho wa yote yeye ni kuingia peponi, hakuna ziada. Kama Shekhe Nuru tunakiri kwamba twamuona kwamba huyu ni mtu wa peponi, mama ni zaidi. Tunalikubali hilo kwamba naye ni mtu wa peponi. Kwa hiyo Waislamu, nisirefushe maneno. Sheikh Nuru, Mwenyezi Mungu akupe subira. Inshallah Mungu akulipe juu ya msiba. Na marehemu pia Mwenyezi Mungu amkhafifishie kila ambalo lina mapungufu kwake. Mwenyezi Mungu amuondoshee na amlipe thawabu zinazofanana na kazi aliyoifanya Sheikh Nuru. Kama lillah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.